Liverpool wana kibarua kizito cha kumzuia nyota wake Mo Salah anayetakiwa kwa zaidi ya pound milioni 200, imeelezwa. Real Madrid, Barcelona na Paris Saint-Germain PSG wote wameonyesha nia ya kumtaka mshambuliaji huyo wa Misri. Kasi yake ya ufungaji mabao msimu huu ndani ya Anfield imewashangaza wengi baada ya kufunga mabao 37 katika mechi 43 alizocheza kwa klabu yake na nchi yake, jambo lililozivutia klabu kubwa barani Ulaya. Hiyo ni ishara kwamba kocha Jurgen Klopp atalazimika kukataa rekodi ya uhamisho wa dunia ili kuendelea kuwa na nyota huyo. Salah inawezekana kutokea kile kilichotokea miezi miwili iliyopita kwa Liverpool ilipolazimika kukubali dau la Barca waliokubali kutoa pound milioni 145 na kumchukua Philippe Coutinho. Sasa hali hiyo inaweza kujitokeza tena kwa Salah mwenye umri wa miaka 25. Miamba mitatu ya Ulaya wanaamini mmiliki wa Anfield, Fenway Sports Group, hawezi kukataa ofa itakayovunja rekodi ya pound milioni 198 iliyotoa PSG msimu huu kumnunua Neymar. Klabu ya Real Madrid imefikia makubaliano ya kumsajili mshambuliaji wa Bayern Munich Robert Lewandowski msimu ujao, imeelezwa. Kwa mujibu wa gazeti la Mundo Deportivo, mwanasoka huyo wa kimataifa wa Poland amefikia makubaliano ya vipengele binafsi kwa mkataba wa miaka miwili na Madrid baada ya mikutano kadhaa mwezi huu. Rais wa Madrid Florentino Perez ameamua kumchukua mshambuliaji huyo wa Bayern huku akisikilizia mpango wa kumsajili Neymar kutoka PSG. Real imekuwa ikimtaka Lewandowski kwa muda fulani na imefanikiwa kupambana na Chelsea, PSG na Arsenal kuzungumza kwanza na wawakilishi wa mchezaji huyo, na inafahamika mshambuliaji huyo anapenda zaidi kuhamia Bernabeu. Madrid pia imekuwa na dhamira ya kumsajili mshambuliaji wa Tottenham Harry Kane, lakini haina matumaini ya kuipata saini ya mchezaji huyo kufuatia mwenyekiti Daniel Levy kukataa mazungumzo. Jambo hilo moja kwa moja limegeuza nia ya Perez na kuhamia kwa Lewandowski ambaye ana rekodi nzuri na amefunga mabao 32 Bundesliga msimu huu. Anaaminika kuwa mbadala sahihi wa mshambuliaji Mfaransa Karim Benzema ambaye amekuwa na msimu mbaya akifunga mabao 7 tu katika mechi 31. Madrid pia inamtaka winga wa Chelsea Eden Hazard imhamishie Hispania, kwani Mbelgiji huyo yupo katika miezi 15 ya mwisho ya mkataba wake na bado hajasaini mkataba mpya. Hazard inafahamika bado anasikilizia kama Chelsea itafuzu kucheza ligi ya mabingwa Ulaya msimu ujao ndio asaini mkataba mpya, vinginevyo atakuwa tayari kuondoka. Inategemea na mchezaji atakayesajiliwa na Real Madrid juu ya kufungua njia kwa Gareth Bale ambaye anatakiwa na klabu kadhaa za ligi kuu ya England kuondoka. Habari hizi zimeandikwa na Omari Ramsey kwa niaba ya SNS. Subscribe kwenye channel hii ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SnS Sparking Conversation.